Mungu ni Mungu atupae faida.
Mm. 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 Amen.
Huwezi kumtumikia Mungu kwa hasara sana, haiwezekani.
Amen.
Mungu ni Mungu wa faida.
Mungu wa faida.
Mungu kama hujui kuanzia leo elewa.
Mm.
Mungu ni Mungu wa faida.
Faida.
Maana yake ni hivi.
Mm.
Maana yake ni hivi.
Amen.
Ukipewa shilingi 10,000, ukimletea Mungu shilingi 1,000, kwa sababu Mungu ni Mungu wa faida, kesho lazima akupe shilingi 20,000.
Mm. 1,000. Amen. Kwa damu ya Yesu.
Ili umletee Mungu shilingi ngapi?
2,000.
Huyo ni Mungu faida.
Wa faida. Amen.
Ukiona unaona leo unapata shilingi 10,000, unakaa wiki nzima bila kupata hela, umerogwa na roho ya mapoza.
Amen. Ambapo
Na ndio maana Bwana akaniambia hao nangu,
Mm.
hakuna kukanyaga mwezi wa 8 wakiwa na roho ya mapoza.
Amen.
Leo lazima niifute kwa jina la Yesu Kristo. Lazima niifute leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaongea na watu hapa.
Mm.
Nazungumza na kanisa.
Amen.
Nazungumza na kanisa.
Amen.
Na mlango wa pili unaoletaga balaa zote za kuwa na roho ya mapoza ni roho ya kiburi.
Ndio. Amen. Mm. Roho ya kiburi.
Hapa mtafurahi leo.
Amen.
Ukiona Kristo pia imekuwa chungu, unaamka kidogo unaenda kunywa maji alafu unarudi tena ndani.
Mm. Hallelujah.
Wangapi wamekuja na chupa maji leo?
Kwa damu.
Nilisema watu waje na chupa maji leo. Wangapi wamekuja na ardhi?
Amen.
Ardhi za nyumbani?
Amen.
Vizuri. Vizuri. Vizuri.
Amen.
Nataka nikufundishe mambo mazito kidogo leo.
Mm.
Leo tunafanya ibada ambayo haijawahi kutokea hapa.
Eh.
Leo ya kinabii.
Ndio.
Na ndio maana nilikwambia ukiona ratiba za wiki imekubana kidogo huelewi kinachoendelea, tumia ile namba ya 50 kupiga kujua kinachoendelea.
Mm. Mm. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen kubwa zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna watu wana viburi.
Mm.
Ndio maana hawafanikiwi.
Ndio.
Tunakwambia deki kanisa.
Mm.
Eti mimi ni manager wa benki. Manager wa benki kanisani. Manager wa benki nyumbani kwako kule, sio hapa.
Amen.
Tunakwambia panga viti.
Mm.
Eti mimi na supermarket. Maana yake nini supermarket? Kiburi cha uzima.
Kiburi cha uzima.
Kiburi
Cha uzima.
Wanielewa ninachozungumza?
Mm.
Kuna wengine huwa nawatumiaga message.
Ndio.
Nawaambia wapendwa, wiki hii tuna kongamano la kufuta roho ya mapoza.
Mm. Mm.
Mwingine anakujibu kuna pilau.
Amen.
Roho ya kiburi cha uzima.
Amen.
Ndugu, unielewa ninachozungumza?
Mm.
Unielewa ninachozungumza? Kwani ni wangapi wamepita kwenye mikono hii ya nabii na wamefunguliwa na madhabahu hii ya nabii na wako mtaani kule wanamwongea nabii vibaya, wana kiburi cha uzima.
Ndio. Ndio. Cha
Weka mkono hivi, sema nafunguliwa.
nafunguliwa.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Alafu wakati naongea unamtazama jirani yako kwenye moyo. Ukiona moyo unakwenda hivi, unanyosha mkono unasema nabii, kuna mapigo ya moyo ya mtu yanakwenda mbio.
Mm. Amen.
Pale ofisini kwangu nina BP mashine.
Ndio.
Niende kuchukua BP mashine nipime pressure ya mtu iko ngapi.
Mm. Mm. Ndio.
Iko ngapi? Kwa nikiona ubiri hivi, chungulia moyo wa jirani yako.
Mm. Mm. Amen.
Ukiona uko spidi, nyosha mkono hivi. Inaongea na watu.
Amen.
Inasema na watu.
Amen.
Wako watu wamebanwa na roho ya kiburi.
Roho
Tunawaambia waje kanisani, wanataka mpaka wabembeleze kuja kanisani. Ni kiburi cha uzima.
kiburi cha uzima.
Na ndio maana baraka huwezi ukaziona.
Ndio.
Yesu akamwambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni kama wao.
Mm. Waje kwangu. Falme. Amen.
Anatamani kurithi ufalme wa mbingu lazima awe na roho kama ya mtoto mdogo.
Mm. Ya mtoto mdogo.
Wewe unaijua roho ya mtoto mdogo? Roho ya mtoto mdogo maana yake ni hivi, ni roho ya kunyenyekea.
Amen.
Kama huwezi kunyenyekea, ufalme wa mbingu hauwezi ukauona. Kama huwezi kunyenyekea, baraka za Bwana huwezi kuziona. Kama huwezi kunyenyekea, mafanikio hauwezi kuyaona.
With
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Na ndio maana sina muda wa kuanza kufundisha mafundisho, sababu wiki yote nimefundisha.
Amen.
Kwa sasa hivi na summarize ili niwatoe watu kwenye roho ya mapoza.
Ndio. Amen.
Kuna watu wako hapa wamefungwa na madhabahu za mapoza.
Ndio.
Na ndio maana magonjwa hayaishi, mateso hayaishi, shida haziishi, vilio na misiba haviishi.
Ndio. Ndio. Haviishi.
Ni kwa sababu wana roho ya mapoza.
ya mapoza.
Mwando sana.
Amen.
Ikete posoko. Rapo posoko. Hebu inua mkono wako hivi juu. Inua mkono wako hivi juu. Shanda raba kuria tamanda. Inua mkono wako hivi juu. Inua mkono wako hivi juu.
Amen.
Inua mkono wako hivi juu. Inua mkono wako hivi juu.
Amen.
Funga macho yako, inua mkono wako juu. Funga macho yako, inua mkono.